We are learning from the analogy of the body.
Tunasoma kuhusiana na muundo wa mwili.
It is found in 1 Corinthians chapter 12,
Inapatikana katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 12
from verse 12 to 27.
kuanzia mstari wa 12 hadi 27.
I will read very fast from my version.
Nitasoma kwa haraka sana kutoka kwa nakala yangu, mtanifuata kwa zenu.
You follow with yours. So the body is a unit,
Mwili ni kiungo,
though it is made up of many parts.
ingawa imeundwa kwa mambo mengi.
And though all its parts are many, they form one body. So it is with Christ. That in, for we were all baptized by one Spirit into one body, whether Jews or Greeks, slave or free. My Bible has a gap hapo, so I will add other things. What does a gap mean? Fill the gaps, yeah? So let me repeat 13. For we were all baptized by one Spirit into one body, whether Jews or Greeks, slave or free, black or white. What else do you want to add there? Tall or short. What else do you want to add there? Uh-huh. Luo or Kikuyu. Uh-huh. Kalenjin or Kamba. Uh-huh.
Kalenjin ama Mkamba,
What else do you want to add there?
ungependa kuongeza nini kingine?
FOG or City of Refuge.
FOG ama mji wa ukombozi.
Sema ETC. You can add another one if you want.
Unaweza kuongeza mengine kama ungependa.
And we were all given the one Spirit to drink. 14. Now the body is not made up of one part, but of many. If the foot should say, because I am not a hand, I do not belong to the body, it would not for that reason cease to be part of the body. And if the ear should say, because I am not an eye, I do not belong to the body, it would not for that reason cease to be part of the body. If the whole body were an eye, where would the whole body? Where would the sense of hearing be? If the whole body were an ear, where would the sense of smell be? But in fact, God has arranged the parts in the body, every one of them, just as he wanted them to be. If they were all one part, where would the body be? As it is, there are many parts, but one body. 21. The eye cannot say to the hand, I don't need you. And the head cannot say to the feet, I don't need you. On the contrary, those parts of the body that seem to be weaker are indispensable. And the parts that we think are less honorable, we treat with special honor. And the parts that are unpresentable are treated with special modesty, while our presentable parts need no special treatment. But God has combined the members of the body and has given greater honor to the parts that lacked it. 25, so that there should be no division in the body, but that its parts should have equal concern for each other. If one part suffers, every part suffers with it. If one part is honored, every part rejoices with it. 27. Now you are the body of Christ, and each one of you is a part of it. We cannot repeat that one. Now we are the body of Christ, and each one of you is a part of it. Tell the neighbor next to you,
Mwambie jirani aliyo kando yako,
now you are the body of Christ,
sasa wewe ni mwili wa Kristo
and each one of us is part of it.
na kila mmoja wetu ni kiungo.
So that's the message of today.
Huo ndio ujumbe wa siku ya leo.
As I go through that scripture,
Ninapopitia ujumbe huu, maandiko hayo,
I want us to take through a few lessons from that scripture.
ningependa tupate somo kidogo kutoka kwa hizo.
And one of the lessons that we learn from the scripture
Somo moja ambayo tumesoma
is that we need to embrace unity in diversity.
ni kwamba tunahitaji kuunganisha wingi katika utangamano.
Yes, as we read from verse 13 to 20,
Tunaposoma kutoka mstari wa 13 hadi 20,
we realize that each one of us is unique for a specific role.
tunagundua kwamba kila mmoja wetu ni wa kipekee na ana kazi tofauti.
Yes, the Bible mentions the eye, the ear, the hands.
Biblia inataja macho, masikio, mikono.
Each one of those are very unique.
Kila moja ya hiyo ni ya kipekee sana.
And the reason they are unique
Na ni kwa sababu gani iliyo ya kipekee?
is because each one of them has a specific role.
Ni kwa sababu kila moja wapo ina shughuli tofauti.
I would want you to imagine
Ningependa ukaweze kuifikiria
your hand
mkono wako
without a thumb.
bila kidole gumba.
Are you imagining?
Je, unadhania
Come here, my brother.
ndugu yangu Chairman Joe,
Oops, sorry. I thought it was closed. You can close it. Sorry for that. So I needed it upside down. Now,
nilihitaji iwe imepinduka.
you don't have a thumb on your hand.
Sasa wewe jifanye kwamba hauna kidole gumba.
Pick that thing for me and give it to me.
Chukua chupa ile ya maji.
You don't have a thumb, my brother.
Hauna kidole gumba.
Remember, you don't have this, yeah? So just pick that and give it to me.
Kwa hiyo chukua chupa hiyo ya maji unipe bila kutumia kidole gumba.
He says it's impossible.
Amesema kwamba hawezi.
Clap for him.
Mpigie makofi.
Yes, it is impossible.
Ndio, haiwezekani.
This part is very important.
Hiki kifaa, kiungo hiki ni cha muhimu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Now, in Judges chapter 1,
Katika Waamuzi mlango wa kwanza
verse 5 to 7,
mstari wa 5,
there was a notorious Canaanite king.
kulikuwa na mfalme wa Wakanaani ambaye alikuwa ni hakuwa mzuri.
Every time he went to war,
Kila wakati alipoenda vitani
he would capture the kings of those countries.
angeshika mateka wafalme wa hizo nchi
And he would cut their thumbs
na angewakata vidole gumba vyao na vidole vya miguu.
and their big toes. That was a very painful punishment.
Hiyo ilikuwa ni adhabu ya uchungu sana,
And it forced them
na iliwahitaji
to pick or to eat from the scraps that fell under his table.
na iliwafanya wafalme wale kula makapi yaliyoanguka chini ya meza yake ya kila,
Because when you don't have a thumb,
kwa sababu bila kidole gumba
it is, you walk, I mean, you hold things with a lot of difficulty, like he has said.
utashika vitu kwa shida sana, kama vile amesema,
Even to hold a spoon, you'll have to train yourself.
na hata kushikilia kijiko itabidi ujifunze.
If you cut your big toe,
Kama ukikatwa vidole vya miguu,
walking becomes a nightmare.
kutembea kunakuwa shida.
So this king was bad.
Kwa hiyo mfalme huyu alikuwa mbaya sana.
He would enjoy seeing his subjects behaving funny.
Alifurahia kuona mateka wake wakifanya vituko.
But one day,
Lakini siku moja
he was given the same punishment
akapewa adhabu hiyo hiyo
by the men of Judah.
na wanaume wa Yuda,
And he understood what it meant
na akaelewa ilimaanisha nini
to stay without a thumb
kukaa bila kidole gumba na vidole vya miguu.
and the big toes. That is how important each part is.
Hivyo ndivyo ilivyo vya maana.
Each part is.
Hey.
Kila kiungo kilivyo.
And remember, we are not talking about the physical body.
Na kumbuka kwamba hatuzungumzii kuhusu mwili unaouona.
We are talking about the body of Christ.
Tunazungumzia kuhusu mwili wa Kristo.
And we are its parts.
Na sisi ni viungo.
So I don't know whether you are the thumb
Sasa sijui kama wewe ni kidole gumba ama wewe ni kidole cha mguu.
or you are the big toe. So when you are not in the body,
Kwa hiyo wakati hauko katika mwili,
there is a problem with the body.
kuna shida katika mwili.
There is a problem with walking.
Kuna shida katika kutembea.
There is a problem with holding things.
Kuna shida katika kushika vitu.
And because we are saying that we are unique
Na kwa sababu tunasema kwamba sisi ni wa kipekee,
for a specific role,
kwa sababu ya kazi ya kipekee,
that brings the unity in diversity.
hiyo inaleta umoja katika wingi,
Umoja katika utofauti.
umoja katika utofauti.
Yes, we are different, but because we have different roles.
Sisi ni tofauti, lakini kwa sababu tuna majukumu tofauti.
So we need to respect one another.
Heshimu vile ulivyoniona, kwa sababu haujui mimi ni nani.
For you don't know who I am. You don't know whether I am the thumb in your foot.
Hujui kama mimi ndio kidole gumba ama kidole cha mguu,
And I am the one that will enable you
na ni mimi nitakaye kusaidia
to lift this bottle while you can't without a thumb.
kuinua chupa wakati hauwezi kama hauna kidole gumba.
So let us embrace unity in diversity.
Kwa hiyo wacha tushikilie umoja katika utofauti.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The second lesson,
Somo la pili,
we need to understand the interdependence on the body.
tunahitaji kuelewa kushirikiana katika mwili.
The interdependence on the body.
Kushirikiana kwa viungo vya mwili.
Yes, that one you'll find from verse 21 through 24.
Utaupata ujumbe huu katika mstari wa 21 hadi 24.
And let's just take an example.
Na tuchukue tu mfano.
Let's assume I am feeling hungry.
Wacha tufikirie kwamba ninahisi njaa.
What part of my body is feeling hungry?
Ni kiungo gani cha mwili wangu kinachohisi njaa?
Which part?
Kiungo gani?
The stomach, isn't it?
Ni tumbo.
But who is saying?
Lakini ni nani anayesema ni tumbo?
Which part is saying?
Ni kiungo gani kinachosema hivyo?
My mouth.
Ni mdomo wangu.
And if I want to satisfy that hunger, what must I do?
Na kama ningependa kutimiza haja ile, nifanye nini?
My hands, my feet have to get engaged
Mikono yangu na miguu yangu lazima ifanye kazi
so that we go to the kitchen.
ili twende jikoni.
My eyes, my ears, my nose,
Macho yangu, masikio yangu na mapua yangu
they'll also get involved so that we prepare this meal
yatahusika ili tutayarishe chakula hiki na tufanye chakula hiki na tuikifanye kuwa kitamu.
and we make this meal and we make it tasteful. And then who will eat the meal?
Kisha ni nani atakayekula?
The mouth again.
Ni mdomo tena.
And in the mouth, there are organs.
Na katika mdomo kuna viungo, kuna ulimi, meno, mate,
The tongue, the teeth, saliva, and something else here that makes sure that the food gets to the stomach.
na kuna kitu kingine hapa ya kwamba kinachofanya kiungo kile kinasababisha kwamba chakula kinafika katika tumbo,
So that this food gets to the stomach and we are satisfied.
ili chakula hiki kiingie tumboni na tushibe.
And when I am satisfied, who feels good?
Na wakati nimeshiba, nani anayehisi vizuri?
And you know, you'll see me saying, sasa nimeshiba. Huh?
Utaona kwamba ninasema mimi nimeshiba sasa.
So my hand is touching my stomach.
Kwa hiyo mkono wangu utakuwa unaguza tumbo langu.
My mouth is saying nimeshiba.
Mdomo wangu unasema nimeshiba.
Other things in my brain are saying,
Mafikirio katika mawazo yangu yanasema
now you need to relax.
sasa hivi unahitaji kupumzika,
Because certain chemicals in the brain,
kwa sababu kuna kemikali husika katika mawazo ama ubongo
they are bringing that feel-good experience.
zinazoleta hisia zile za kuhisi vizuri,
And they are also telling the body,
na zinamwambia mwili
you need to relax.
unahitaji kupumzika,
You need to take a nap.
unahitaji kulala.
And you'll see the entire of this body
Na utaona mwili wote
It goes either to the couch or to the bed.
Unaenda kule kwenye kiti ama katika kitanda na unalala.
And it lies down.
Ndio.
The interdependence on the body.
Kushirikiana kule kwa mwili,
And as we, I'm saying we because it's the entire body.
ninasema sisi kwa sababu ni mwili wote.
And as we are relaxing,
Na ninaposema hivi, tunapopumzika,
feeling good, and praying that 2 o'clock does not come very quickly,
kuhisi vyema na kuomba kwamba masaa ya saa 8 yasije kwa haraka
so that I don't go back to the office.
ili nisirejee ofisini.
Something else is happening in the internal organs.
Jambo lingine linafanyika katika viungo vya ndani usivyoviona,
The digestive systems are being produced,
kule kusaga kwa chakula
and the food is being digested,
na vyakula vile vinasiagika,
and metabolism is taking place.
na usiagaji ule na vile vyakula kuingia katika viungo vya mwili unafanyika.
Some of the food gets to the bloodstream.
Vyakula vingine vinaingia katika mishipa ya damu.
The blood carries that food to the muscles.
Damu inabeba zile nguvu za chakula katika misuli,
And the muscles are lengthening, and you never see that.
na misuli inaongezeka na hautawahi iona ukirefuka.
That's why last year you were wearing shoe number 6.
Ndio maana mwaka uliopita ulikuwa unavalia kiatu nambari 6
And this year you are wearing shoe number 7.
na mwaka huu unavalia kiatu nambari 7.
That's why last year you were wearing a dress size 8.
Ndio maana mwaka uliopita ulikuwa unavalia nguo rinda size 8
And now you are wearing size 10.
na leo unavalia kiungo cha 10
Because of the interdependence of the parts of the body.
kwa sababu ya ushirikiano wa viungo vya mwili.
And as that one is happening in the muscles,
Na wakati hilo linapofanyika katika misuli,
some other organs are sieving the food
viungo vingine vinachunga vile vyakula
so that some of the materials are supposed to be wasted.
ili kile ambacho hakihitajiki katika mwili kiondoke.
And when you are waking up, actually, some part will wake you up
Na wakati mwingine viungo vingine vitakuamsha, kwa maana zinasema
because they are saying they are waste materials that need to be removed from the body.
kuna uchafu ulio katika mwili na unahitaji kuondoka.
Who takes those materials to the post office?
Nani anapeleka uchafu ule katika ofisi yake?
So your legs again get engaged.
Miguu yako itahusika
And you find yourself behind there,
na utajipata pale nyuma
removing waste.
ukiondoa uchafu.
Interdependence of the body.
Kuhusiana kwa viungo vya mwili.
That is how we are in the body of Christ.
Hivyo ndivyo tulivyo katika mwili wa Kristo.
We are supposed to be that interdependent,
Tunafaa kuwa vile katika mwili wa Kristo, tunashirikiana kwamba siwezi bila wewe.
that I cannot do without you. A story is told
Kuna historia ambayo huambiwa kuhusiana na mkulima.
about a farmer, Mkulima. He owned a cock
Alikuwa na jogoo na nguruwe na ng'ombe,
and a pig and a cow. And he had a store full of maize.
na alikuwa na gala lililojaa mahindi.
In the store, there was a mouse
Katika gala lile kulikuwa na panya
that was eating the maize.
ambayo ilikuwa inakula mahindi.
All these four animals were good friends.
Wanyama hawa wote walikuwa marafiki wazuri sana.
And one day, the mouse, while in the store,
Na siku moja panya alikuwa katika gala,
he saw the farmer laying a mouse trap.
akaona mkulima akiweka mtego wa kumtega panya,
And he ran out to the cock, to the pig, to the cow.
na akakimbia, akawakimbilia wale jogoo, nguruwe na ng'ombe,
And he informed them about the mouse trap,
na akawaambia kwamba kumewekwa mtego, akiwaonya
warning them, there is a mouse trap in the store.
kuna mtego wa panya kule galani.
And when the cock heard that,
Na wakati jogoo aliposikia hilo, akauliza,
he asked, a mouse trap?
mtego wa panya?
I don't go to the store.
Mimi siendi galani,
It is for you.
ni kwa sababu yako wewe.
And he ignored it.
Na akaipuuzilia mbali.
And then the pig
Kisha nguruwe
He tells the mouse, "Are you out of your mind?
Akamwambia panya, je, umepotoka katika mawazo yako?
A mousetrap is none of my business."
Mtego wa panya haunihusu chochote.
And the cow, he's looking at his size.
Tena ng'ombe
I mean, she's looking at her size.
anaangalia kimo chake, anaona yeye ni mkubwa
And then she's wondering, a mousetrap.
na anashangaa, mtego wa panya
What business do I have with a mousetrap?
sasa unanihusu nini mimi mtego wa panya?
Mind your own business.
Wewe shughulika na biashara yako.
And the mouse went away.
Na kisha yule panya akaenda
Very sad.
akiwa amehuzunika sana.
Now, that night,
Usiku ule,
that mouse trap,
ule mtego wa panya
it caught the tail of a poisonous snake.
ukashika mkia wa nyoka mwenye sumu,
And the madam of the house,
na yule mke wa mkulima
she had the trap snap.
akasikia mtego umeteguka
And so she knew the mouse has been caught.
na akajua kwamba panya ameshikwa.
So she went to check.
Akaenda kuangalia.
And what do you think happened?
Na unadhani nini kilichofanyika?
She was bitten by that poisonous snake.
Aliumwa na yule njoka mwenye sumu,
And then she was taken to the hospital by the farmer.
kisha akapelekwa hospitalini na mkulima.
Do you know what the doctor recommended?
Je, wajua nini daktari alipendekeza?
Chicken soup for quick recovery.
Yule mama awe anapewa supu ya kuku ili aweze kupona haraka.
And so what happened?
Kwa hiyo kulifanyika nini?
The cock was slaughtered.
Yule jogoo alishikwa na akachinjwa, na yule mama akanywa supu.
And Madame took the soup. But her sickness progressed.
Lakini ugonjwa wake ukaendelea kuzidi
And she got bedridden.
na ikabidi alazwe kitandani.
So now the neighbors are not seeing her around.
Kwa hiyo majirani hawakuwa wanamuona,
So they come to check on her.
wanakuja kumwangalia.
And what happens?
Na nini kinachofanyika?
The pig is slaughtered
Yule nguruwe akachinjwa
to take care of the neighbors.
ili aweze kuwalisha wale majirani.
Unfortunately,
Kisha baadaye, la kuhuzunisha,
she succumbed to her illness.
makali ya ugonjwa yakazidi na akafa,
And now funeral arrangements.
na kukawa na maandalizi ya mazishi.
And what is now slaughtered?
Sasa nini atakayechinjwa?
The cow.
Yule ng'ombe ilibidi achinjwe.
I wish they had listened.
Naomba kwamba wangemsikiza yule panya.
All of them, they left.
Wote waliondoka,
But the mouse remained
lakini yule panya alibakia
because they ignored the warning.
kwa sababu walimpuuzilia.
Maybe they despised his size.
Huenda walimuona kwamba yeye ni mdogo,
And whatever he may have been saying did not, they thought it doesn't concern them.
na chochote alichokuwa akisema hakikufanya maana yoyote kwao.
So that is why we need to understand what the Bible is saying.
Ndio maana tunahitaji kuelewa nini Biblia inachosema.
When one member suffers,
Wakati mmoja mshirika wetu anapokuwa na shida,
then we suffer with them.
hiyo tunapata shida pamoja.
When one member is rejoicing,
Wakati mmoja wetu anapofurahia,
we rejoice with them.
tunafurahia na wao.
I heard Mom say Anne is sick.
Nilisikia mchungaji Jane akisema elder wetu Ann ni mgonjwa.
She is a member of this body.
Yeye ni mshirika wa kanisa hili.
Let us suffer together with her.
Wacha tuhusike pamoja naye.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Lesson number 3.
Somo la tatu.
All parts are valuable.
Viungo vyote vina dhamana.
Yes, all parts are valuable.
Ndio. Viungo vyote vina dhamana.
You might not believe it,
Huenda usiniamini,
but all parts are valuable.
lakini viungo vyote vina dhamana.
Small, big, whatever.
Vidogo, vikubwa ama vipi?
I want us to understand that as we go through a story in the book of Mark chapter 5.
Nataka tuelewe hiyo tunaposoma kitabu cha Marko 5.
Mark chapter 5, I'll read from verse 1 to 20.
Nitasoma kutoka mstari wa kwanza hadi 20.
Again, I'll read through my version,
Hivyo pia nitasoma kutokana na nakala yangu
and then you'll follow with yours in the interest of time.
na utafuatilia na yako kwa sababu ya wakati.
So I read.
Nasoma.
They went across the lake to the region of the Gerasenes when Jesus got out of the boat. A man with an evil spirit came from the tombs to meet him.
This man lived in the tombs, and no one could bind him anymore, not even with a chain, for he had often been chained hand and foot, but he tore the chains apart and broke the irons on his feet. No one was strong enough to subdue him. Night and day, among the tombs and in the hills, he would cry out and cut himself with stones. When he saw Jesus from a distance, he ran and fell on his knees in front of him. He shouted at the top of his voice, "What do you want with me, Jesus, Son of the Most High God? Swear to God that you won't torture me." For Jesus had said to him, "Come out of this man, you evil spirit." 9. Then Jesus asked him, "What is your name?" "My name is Legion," he replied, "for we are many." And he begged Jesus again and again not to send them out of the area. A large herd of pigs was feeding on the nearby hillside. The demons begged Jesus, "Send us among the pigs. Allow us to go into them." So he gave them permission, and the evil spirits came out and went into the pigs. The herd, about 2,000 in number, rushed down the steep bank into the lake and were drowned. 14. Those tending the pigs ran off and reported this in the town and countryside, and the people went out to see what had happened. When they came to Jesus, they saw the man who had been possessed by the legion of demons sitting there, dressed and in his right mind, and they were afraid. Those who had seen it told the people what had happened to the demon-possessed man, and told about the pigs as well. Then the people began to plead with Jesus to leave their region. 18. As Jesus was getting into the boat, the man who had been demon-possessed begged to go with him. Jesus did not let him, but said, "Go home to your family and tell them how much the Lord has done for you and how he has had mercy on you." So the man went away and began to tell in the Decapolis how much Jesus had done for him. And all the people were amazed. So that's the story of that man who was possessed by demons.
Huo ndio ujumbe wa mtu ambaye alikuwa amepatwa na mapepo.
And we are seeing this man
Tunamwona mtu huyu
living in the tombs.
akiishi kule makaburini,
Not because he didn't have a home.
sio kwa sababu hakuwa na nyumbani kwake,
Not because he didn't have a family of his own.
sio kwa sababu hakuwa na familia yake,
It's because of how possessed he was.
ni kwa sababu ya vile alivyokuwa ameingiwa na mapepo.
He stayed naked.
Alikaa uchi,
Not because he did not have clothes.
sio kwa sababu kwamba hangekuwa na mavazi.
The evil spirit had reduced him to nothing.
Yale mapepo yalimpunguza kuwa bure kabisa,
And he also had lost value
na alikuwa amepoteza dhamana kwake mwenyewe.
on himself. The Bible says that he used to self-harm.
Biblia inasema kwamba aliishi kujitia vidonda.
Yes, we call that in clinical terms suicidal.
Tunaita hiyo katika maneno ya kiudaktari mawazo ya kujiua.
Yes, so he would cut himself
Ndio. Kwa hiyo angejikata kila mahali akitumia mawe.
with stones. And we are also told that there are people who had tried to bind him.
Na pia tunaelezwa kwamba kuna watu waliojaribu kumfunga.
I guess it was his family.
Nadhani kwamba ni familia yake,
Because it's not easy for family to give up on you.
kwa sababu sio rahisi kwa familia kuachilia mtu wao apotelee tu.
So this family had tried to rehabilitate this man.
Kwa hiyo familia hii ilijaribu kumrejesha.
They had done all they could.
Walikuwa wamejaribu kwa vyovyote vile wangeweza.
They could tie him with chains.
Wangemfunga kwa minyororo,
They could use irons on his feet and hands.
Wangetumia vyuma kwa miguu yake na mikono.
But the Bible says he always broke.
Lakini Biblia inasema kwamba alivunja vifungo vile.
So what else could they do?
Kwa hiyo ni nini kingine wangefanya?
So maybe they had given up on him.
Huenda labda walikuwa wamevunjika moyo.
The community.
Wale walioishi pamoja na wao.
What do you think they were saying about him?
Unadhania wanakijiji walisema nini kumhusu?
Let's imagine we are the community
Dhania kwamba wewe ni mwanakijiji
at that time.
wakati ule,
And then we know this guy.
na kisha unamjua huyu mtu,
We see him running naked
wamwona ndugu huyu akikimbia uchi wa mnyama akiwa amejawa na vidonda
with woods because of cutting himself, looking like he is not okay.
kwa sababu ya kujikata, akionekana kwamba hayuko sawa.
What do we call him?
Je, tutamuita nini?
Nyinyi ni wazuri aje? Aki, what do we call him? Nasiski? Tunasema wazimu yule wa kule makaburini amekuja.
Ndio, we shall speak about the lunatic from the graves.
Many names. We shall give him names.
Tutampa majina mengi sana.
The Gen Z watamuita nani?
Majenzi watamuita nani siku ya leo?
Hawako. Walienda nje. Watasema chizi, eh?
Watamuita chizi.
Ama siku hizi nasikia wakisema amefanya nini?
Amefiat.
Ndio hiyo. Haya. So that's it. That's what we would be calling him.
Hivyo ndivyo tutakavyomuita.
And when we see him coming our way,
Tunapomuona akija kwa njia yetu, tutakimbia tumuondokee,
we will run away from him because we don't know what he can do.
kwa sababu hatujui anaweza fanya nini.
The Bible says nobody could bind him anymore.
Biblia inasema hakuna mtu angeweza kumfunga tena.
But thank God, one day Jesus comes around
Lakini ninamshukuru Mungu, siku moja Yesu akawa yuko karibu
and he encounters this man.
na akakutana na huyu ndugu ana kwa ana,
And he, of course, the demons recognize Jesus
na yale mapepo yalimtambua Yesu
and the authority that he has.
na ule na yale mamlaka ambayo ako nayo.
And so Jesus asks, what is your name?
Na hiyo Yesu akauliza, jina lako ni nani?
You know, the Bible says, he says Legion.
Biblia inasema, anasema anaitwa Legion.
And you know, is it him speaking or the demons?
Lakini ni nani aliyekuwa anazungumza?
So
Je, ni mtu huyu ama ni mapepo?
he says Legion because we are many, you know.
Anasema Legion kwa sababu tuko wengi.
And I understand
Ninaelewa
a legion is a number about 6,000.
Legion inahusiana namba ama kiwango kama 6,000.
So imagine 6,000 demons inside one person.
Kwa hiyo fikiria kiwango cha mapepo 6,000 ndani ya mawazo ya mtu mmoja.
And you know now, when everybody else had given up on this man,
Na wakati kila mmoja alipokuwa amekufa moyo kwa sababu ya huyu mtu,
Jesus could see beyond what others could see.
Yesu aliona zaidi ya kile ambacho watu wengine waliona.
He could see purpose.
Aliona kusudi, aliona uweza,
He could see potential. He could see a creation of God.
aliona kiumbe cha Mungu.
Like that the Bible says that I knew you before you were formed in your mother's womb.
Kama Biblia inasema kwamba nilikujua kabla uumbike ndani ya tumbo la mama yako.
So Jesus knew the potential in this man.
Kwa hiyo Yesu alijua uweza ndani ya mtu huyu,
And he could see a gap in the body of Christ
na angeona mahali, sehemu iliyohitaji kujazwa ndani ya maisha yake,
because there is a member that is not in their place.
kwa sababu kuna mtu ambaye hayuko katika nafasi yake.
And so he needed to restore this man
Kwa hiyo alihitaji kumrejesha,
so that he could go back to the place where he belonged
ili amrejeshe mahali ambapo alihitaji kuwa,
and fulfill his purpose
na aweze kufanya makusudio yake kuwa kukamilika kwa sababu ya ufalme.
for the king and the kingdom. But at what price?
Lakini kwa gharama gani?
So I want you to see the value that now.
Sasa nataka uone dhamana.
The Bible says there were about 2,000 pigs.
Biblia inasema kulikuwa na nguruwe kiwango cha 2,000 waliokuwa wanalisha.
Did your Bible say that?
Je, Biblia yako inasema hivyo?
About 2,000.
Kiwango cha nguruwe 2,000.
And that is just an approximation.
Na hiyo ni Kufikiria tu,
So they could have been more.
huenda zilikuwa nyingi.
So let's assume there were 2,000.
Wacha tufikiri kwamba nguruwe wale walikuwa 2,000.
Those who know the value of a pig, one pig.
Wanaojua dhamana ya nguruwe siku ya leo ni pesa ngapi?
Average value, nani anajua? Nani anafanya na Kenya Farmers sasa?
Nguruwe mmoja anatoka pesa ngapi?
Nguruwe moja. Haya, let me give you a rough figure.
Wacha niwape mwelekeo.
Let's assume one pig is 10,000 shillings.
Tufikirie nguruwe mmoja ni 10,000.
Sasa give me the value of these 2,000 pigs.
Sasa nipe kiwango cha hesabu cha nguruwe 2,000.
Quick mathematics. Calculator ichukuliwe ifanye haraka. 2,000 pigs, one of them is 10,000 shillings.
Nguruwe mmoja ni 10,000 na wako 2,000.
So what are we risking here? Kai, kai, kai. Reverend, hauna mathematicians hapa. He, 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 he. He, inua mkono haraka kama umeipata. Hata majenzi yake. Kai, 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 kai. Haya. Eh? Hey, what is the value?
Je,
20 million.
itakuwa ni kiwango cha milioni 20.
Sema 20 million Kenya shillings.
Milioni 20.
And they all went to the water.
Na wote wakaingia baharini.
Imagine you losing 20 M, one touch.
Hebu fikiria wewe ukipoteza milioni 20 kwa mpigo mmoja.
That is the value that the Lord held this man with.
Hiyo ndiyo dhamana ambayo Yesu aliona mtu huyu ako nayo.
Why?
Kwa nini?
Because he saw beyond what others could see.
Kwa sababu aliona zaidi ya vile wengine walivyoona.
He knew the value of this man.
Alijua dhamana ya mtu huyu.
He saw the potential he carried.
Aliona uweza aliyobeba.
He saw people lost in the Decapolis.
Aliona watu wakiwa wamepotea kule Decapolis.
Decapolis means 10 cities. 10 cities.
Decapolis inamaanisha miji 10.
So there were people perishing in 10 cities.
Kwa hiyo kulikuwa na watu waliokuwa wanaangamia katika ile miji 10.
And if this man was in those,
Na huyu mtu alikuwa katika miji ile.
he would be telling them about the Lord,
Angewaambia kuhusu Bwana
and they would receive salvation.
na wangemsikiza, wangepata ukombozi.
And so he restored his sanity,
Kwa hiyo akamrejeshea uweza wake
regardless of whatever it cost.
bila kujali gharama.
To the people of that area,
Kwa watu wa mji ule
it might have appeared like a great loss.
ingeonekana kwamba wamepoteza sana,
In fact, if you read verse 15 to 17,
kwa sababu ukisoma mstari wa 15 hadi 17, the Bible says,
inasema that when they came to Jesus, they saw the man who had been possessed by a legion of demons sitting there, dressed and in his right mind, and they were afraid.
walipokuja kwa Yesu waliona mtu yule aliyekuwa amepagawa na mapepo, na wakamwona ameketi vizuri katika hali yake sahihi, na wakashangaa.
Those who had seen it told the people what had happened to the demon-possessed man, and told about the pigs as well. Then the people began to plead with Jesus to leave that region. So they are telling Jesus, tafadhali tuondoke. Hasara ile umetuletea hatujawahi ona. Hata ingawa they could acknowledge that the man is now restored.
Ndio wangeona kwamba, wangetambua kwamba yule mtu ameokolewa, lakini walitamani Yesu awaondokee, amewaletea hasara.
I am even thinking others who had pigs walienda wakazifungia,
Nafikiria kwamba wengine waliokuwa na nguruwe walizitorosha na wakazifungia pia,
so that they don't go at a loss like this one.
ili pia wasipate hasara.
So that is the value that our Lord Jesus Christ holds us with.
Sasa hiyo ndio dhamana ambayo Yesu Kristo anaiona kwako.
Yes, no wonder the Bible says in 1 Peter 1 verse 18 to 19.
Biblia inasema katika kitabu cha Petero wa kwanza
1, 18 and 19.
18 hadi 19
That he has purchased us with his blood.
kwamba alitununua kwa damu yake.
So we have not been bought with the price of pigs,
Kwa hiyo hatujanunuliwa kwa gharama ya nguruwe,
but the blood of the Lamb of God.
lakini damu ya Yesu Kristo ndiyo
The one who is worthy honor.
yule ambaye anayestahili heshima,
The one who sits on the throne.
anayeketi katika ufalme,
He is the one who is reminding us today that we are valuable to him.
ndiye anayetukumbusha siku ya leo kwamba sisi ni wa dhamana kwake.
And imagine, we are all victims of this thing.
Na ndio fikiria, sisi wote tunahusika katika hali hii.
How many times have you written yourself off?
Mara ngapi umejiondoa?
How many times has somebody written you off?
Mara ngapi mtu fulani amekuondoa?
How many times have we written others off?
Mara ngapi umemuondoa mwingine?
How many times have we judged the book by its cover?
Mara ngapi umehukumu wengine kwa jinsi wasivyo?
Remember Samuel and the sons of Jesse.
Kumbuka Samueli na wana wa Yese.
Eliab comes and Samuel thinks, this is the anointed of the Lord.
Eliabu akaja na Samueli akafikiria ni huyu ambaye ni mti wa mafuta, lakini Yesu akasema hapana.
But the Lord says no. You know, the one that we least think
Yule ambaye unamfikiria ndiyo mdogo sana,
is the one that the Lord approves.
ndio yule ambaye Mungu huinua,
Because the Lord looks beyond what we see.
kwa sababu Bwana huangalia zaidi.
So you may be despising yourself.
Kwa hiyo unaweza ukajidunisha,
You may be writing yourself off over and over again.
unaweza ukajiondoa kwa mara nyingi,
And that is why you have not been active in the part where you are supposed to be active.
na ndio maana haujakuwa ukihusika sana katika nafasi yako ya kazi,
Because you have compared yourself with others.
kwa sababu umejilinganisha na wengine,
Because you are suffering from the grasshopper mentality
kwa sababu unasumbuka na mawazo ya panzi
or the Mephibosheth spirit.
ama roho wa Mefiboshethi,
Know that calling yourself a dead dog.
ukijiita mbwa mfu,
And so you have just not been in your position.
na kwa hiyo haujakuwa katika nafasi yako.
But the owner of the body
Lakini mwenye mwili
knows and sees better.
anajua na anaona vyema,
He values us.
anatudhamani, anakudhamini.
He values you. And today, he is willing to restore all of us to our purpose,
Na siku ya leo anatamani kuturejesha sisi wote, kuturejesha katika hali yetu,
to our rightful positions
katika hali yetu na nafasi yetu katika mwili wa Kristo,
in the body of Christ, because he knows the potential that each one of us carries.
kwa sababu anajua uweza ule ambao kila mmoja wetu anabeba.
After all, he is the creator of all of us.
Baada ya hiyo, yeye ndio muumbaji wa kila mmoja,
He is the one who has powered us with that potential.
ni yeye aliyetupatia uweza.
And therefore, once we allow him to restore us to our rightful positions,
Na kwa hiyo tutakapomkubalia aturejeshe katika nafasi yetu,
we shall be able to embrace unity in diversity,
tutaweza kushirikiana katika umoja na katika utofauti,
to see our uniqueness
ili kuweza kuona utofauti wetu katika mwili wa Kristo
in the body of Christ and the role each one of us should be playing
na ile nafasi ambayo kila mmoja wetu anafaa kuhusika kwa sababu ya mwili wa Kristo.
for the good of the body of Christ. We shall understand the interdependence between the parts, and we shall work together without complaining, allowing each one of us to do what they know best.
Tutaelewa ushirikiano kati ya viungo na itafanya kazi pamoja bila manunguniko, ikiachilia kila mmoja wetu afanye kazi anayofanya,
And we shall value each other
na tutadhamini kila mmoja
the way Christ values us, without criticizing each other.
vile Kristo anavyotudhamini, bila kuongea mabaya kuhusu mwingine,
Because we are the body of Christ, and each one of us is a part of it.
kwa sababu sisi ni mwili wa Kristo na kila mmoja wetu yeye ni kiungo cha mwili ule.
Are we willing to allow him to restore us?
Je, tunatamani aturejeshe?
Are we willing?
Tunatamani?
Let's then be on our feet as we invite Reverend to close for us.
Wacha tusimame tunapomkaribisha mchungaji wetu.
So the